Kadiri hii ziara ya mwenezi inavyozidi kuendelea, hii ziara ina vitu vingi sana.
Ndio. Mm.
Ni kiasi gani tu unaweza kuamua kuchagua upande basi ukaishi, lakini kuna pande nyingi sana, taswira ni nyingi sana, na kama nilivyosema unaweza kuamua, na tayari kuna watu mbalimbali wameshaamua kuchagua pande tofauti tofauti, na hao watu wako katika maeneo tofauti, wachambuzi, wanahabari, wanasiasa,
Mm. Upande.
Wanasheria.
wanasiasa wa vyama vyote, vyama vya upinzani na Chama cha Mapinduzi, wamegawanyika kwa jinsi ambavyo wanaitazama hii ziara. Viongozi mbalimbali wa kidini umetaja hapa, wanasheria, mpaka mwanasheria mkuu wa serikali anaguswa na hii ziara na ameitaja tena mbele ya rais. Sasa sijawahi kutaka kufahamu mantiki yake ilikuwa ni nini, lakini kwa pale alikuwa anajaribu kueleza jinsi gani kwamba kuna tatizo ndani ya utendaji katika serikali.
Mm.
Ndio message ya mwanasheria mkuu. Sitaki kumfafanua sana na wengineo. Sasa kwa mfano tumechukua hii story ya wiki jana. Unaweza ukaitazama ikawa story inasisimua na inaleta hisia kali, na kama unamwona Salma anasema wanafurahi watu wamechanga na kadhalika. Mimi nimeitazama kwa jicho la ziada. Bahati nzuri mimi ni mmoja kati ya wanahabari ambao wamezunguka sana nchi hii. Sana. Nafikiri na Zuberi umetembea sana nchi hii. Hiki ni kitu kidogo sana. Hawa watoto wako millions wanaofanya hivyo vitu kwa ajili ya familia zao. Nchi nzima. Kila pembe, kila kona. Unawaona wamejaa. Asubuhi, mchana, jioni ameshika ndizi vitano. Sehemu ambayo hamna mia. Hata mnunuzi wa ndizi umuoni. Kwanza ndizi imejaa ile eneo, picha inaanzia hapo. Yaani ndizi sio mtaji. Wamejaa.
Sio issue.
Sasa Kigoma ndizi ni nini? Yaani Kigoma ni katika mkoa ambao unaweza kuwa ndizi asubuhi, mchana, jioni za kumwaga. Sio, unanielewa? Ile ni sympathy tu kwamba ile ni taswira kwamba hii ni familia maskini tu. Kwa hiyo ni kama kwangu mimi naweza kama namna nyingine ya kuomba tu. Kwa sababu kimsingi hakuna kitu kama hicho. Na ndio maana amepata fadhila haraka. Sasa hawa wako wengi. Sasa ndio nasema naamua kuchagua kuangalia. Unaweza kuitazama hivyo ukaona kumbe kuna changamoto. Kuna umaskini bado upo mkubwa. Unajua hii familia inalishaje huyu? Huyu baba na mama wanafanya nini? Au ndugu zake wenyewe wakoje? Wanaishije hawa? Ukija kutazama kumbe ni stereotype, wazungu wanasema ni yani hivi. Huo ni upande mmoja kuitazama. Upande wa pili wengine wanaitazama, wanajaribu kuangalia jinsi gani ambavyo serikali yenyewe inatakiwa jitathmini kwamba yani kumbe kuna wigo mkubwa sana kati ya watendaji na wananchi. Yani mambo madogo kabisa ambayo yani unashangaa mtu yani yanakwenda kuzungumza mpaka unashtuka. Yani kwenye ziara inatikisa kwamba kuna watu wanatekwa nchi hii. Aliangaliwi hilo, lakini kuna mjadala mpana unaendelea sasa hivi kuhusiana na watu kutekwa. Ala, huo ni mmoja kati ya mjadala mzito. Hatujaamua kuchagua tu sisi. Kama nilivyosema, yani kuna vitu vingi vya kuchagua. Kuna watu kumbe wanatekwa nchi hii. Alafu ni huko. Sisi tumezoea kuona mjini hapo hii ikaeka za kisiasa, kumbe hata hatujui wala sio siasa wala sio nini. Mambo tu fulani fulani tu. Watu wanatekwa kwa wingi mpaka Makonda mwenyewe ambaye mimi nilimshangaa Makonda kushangaa kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa kiongozi katika zama za kutekana. Lakini yeye mwenyewe kastuka. Sio umenipata lakini.
Eh.
Yaani mtiti aliokuta, hey, kumbe iko hivi. Nafikiri mnakumbuka enzi za Makonda akiwa kiongozi jinsi teka teka ilivyokuwa imetamalaki nchi hii.
Mm. Mm.
Na kina Roma, Zimbabwe, yote mnajua. Unaona bwana? Lakini alistuka yeye mwenyewe. Hilo linazungumzwa. Tena linazungumzwa kwenye mijadala mizito, mijadala kwenye vyombo vya habari, wahariri, vyombo vya habari kama Mwananchi na vyombo vingine wamekaa, wanafahamu mjadala mpana, wanaandika makala ndefu za kina. Unaona vyombo husika vinapata bagasuko, kigugumizi kuelezea what's going on. Hilo moja hapo tu. Lakini wewe ulizungumza kuhusiana na lile bunduki lile linakung'utwa inatoa vumbi. Wabunge wanazomewa mkashangaa, hey, hata Kishimba ambaye tunamwona superstar,
Mm.
wewe ukasema ndio unajikunguta. Kwa hiyo kama nilivyosema, yani kuna vitu vingi ambavyo ukiviangalia vinafikirisha.